Kuna ishu kubwa hapa ambayo inatokea katika mitandao ya kijamii this time around kuhusiana na Diamond Platnumz na Rayvanny. Diamond bwana yuko Italy sasa hivi huko na ameitwa kwenye show ya harusi, na si mara ya kwanza. Hivi karibuni tumeona ametoka sana nchi za nje huko kwenda kufanya shows kubwa mbalimbali. Lakini pia vile vile Rayvanny amefanya show kubwa sana siku ya jana na kujaza kule Juba nchini South Sudan. Ndio kusema kwamba hawa ndo wasanii wenye bahati zaidi kuliko wasanii wote hapa Tanzania.
Naweza kukuuliza swali. Hivi swala akikimbizwa na simba, simba akamkimbiza swala, akamkimbiza swala, simba akachoka akamwacha yule swala. Swala akawa hajaliwa na simba. Swala ana bahati au hana bahati?
Inaweza kuwa ni bahati kwa sababu pengine labda angeliwa ama asiliwe, na inawezekana.
Swali zuri, swali zuri. Vipi hatujaona juhudi za swala kukimbia sana kuliko simba? Kwa nini hatujaziongelea? Kwa hiyo kabla ya bahati kuna juhudi. Watu wanafanya juhudi sana, mwisho wa siku wanapata mafanikio. Sasa sisi tunayaona yale mafanikio kusema bahati. Diamond hana bahati, Rayvanny hana bahati, wana juhudi nyuma ya, wamepambana sana mpaka kufikia pale. Yule swala akakimbia sana, kilichomsaidia ni juhudi. Siku zote inaanza juhudi ndio inakuja bahati. Yes, hakunaga kitu kinaitwa bahati kwenye mafanikio moja kwa moja. Leo tunaona Ramadhani Brothers walishinda American Got Talent. Tunasema wamebahatisha wale. Lakini vipi kwenye vyumba vya giza waliruka sarakasi wakavunjika wakadondoka? Harmonize aliamka usiku akasema leo naenda BSS, sehemu ambapo wale wataona kipaji changu. Wanafika hadi pale ambao wameamini kwamba wataona kipaji changu wanamwambia ulikuwa unafanya mazoezi hapo nje, nilikupa no, huna kipaji chochote. Harmonize angeamua kurudi ghetto akiwa amekata tamaa, leo hii angekuwa machinga hodari sana Kariakoo, angekuwa machinga hodari sana. Lakini bado wale watu ambao kwake aliona ndo Mungu mtu anihukumu kwenye kipaji changu kuwa najua, wamemkataa, still hakukata tamaa, akanyanyuka kuendelea kupambana mpaka kufikia leo hii tunamuona Harmonize wa sasa hivi. Harmonize ana bahati, hana bahati? Ana juhudi.
Ni juhudi binafsi.
Yes.
Kwa tunakubaliana kwamba kuna juhudi alafu kuna bahati ama?
Hivyo hivyo inaanza juhudi inakuja bahati. Lazima uoneshe juhudi ndio bahati ije. Huwezi kusema nina kipaji cha kucheza mpira afu ukalala ghetto. GSM hawezi kuja kusajili Yanga ukiwa umelala ghetto. Wakina Mo hawezi kuja kuona ghetto. Toka nje, onesha, onesha, pambana, vumilia. Unajua dunia haimuoneshi mshindi kwa juhudi zake. Dunia inamuonesha mshindi tu. Yaani dunia ipo kutangaza mafanikio ya watu, haipo kutangaza juhudi ulizopambania. Utalia, utalalamika, kuna magumu, kuna kushinda njaa ya ghetto, kuna kulalamika, kuna katikati ya maombi unatoa machozi, kuna kukata tamaa mpaka kuamini labda Mungu anisikilize, afu mwisho wa siku unafanikiwa. Ukishafanikiwa watu wasema amefanikiwa, rahisi sana ile, hata mimi naweza. Kuna juhudi watu wanazifanya nyuma ya, kama yule swala ambaye hakuliwa, alikimbia sana.
Juhudi zake.
Juhudi zake zimemsababisha afanikiwe.
Kuna usemi ambao watu wanazungumza sana kwamba Freemason ni kama wajenzi huru, by the way kwa Kiswahili. Wewe unaamini kwamba kuna Freemason, like kwamba pengine Diamond ni Freemason na nini, watu wote wenye mafanikio ni Freemason. Wewe unaamini hilo?
Unajua kwa bahati mbaya pesa ndio kitu pekee ambacho hakina uhalali wala uharamu. Yaani 10,000 zote ni nyekundu. Hakuna 10,000 halali, hakuna 10,000 haramu. Ila kuzitafuta ndo tuna classify. Vipi kwamba duniani hakunaga kitu haramu na halali, ila ni mitazamo yetu. Kwa hiyo mimi ninachoamini, iwe Freemason wapo, iwe Freemason hawapo. Iwe watu maarufu ni Freemason, iwe sio Freemason, wana akili timamu, wanajua jinsi wanachokifanya na kila mtu anaifanya kwa imani yake. Yes, kwa hiyo wana haki.
Wana haki kabisa.
Wana haki.
Hii ndio kusema kwamba pengine labda ndio maana vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye betting kubahatisha, like kucheza hizo betting, labda wanaamini sana kwenye bahati. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu wanaamini kwenye bahati?
Imani zao zinawaaminisha kwamba betting inafanya kazi. Lakini kiuhalisia betting haifanyi kazi. Betting sio biashara. Betting ni win lose business. Yaani ni win lose.
Business.
Biashara ni win win. Mimi nikiwa nauza maji, wewe una kiu. Wewe unataka maji, mimi nataka pesa. Ukija unanipa pesa, mimi nakupatia maji. Tumebadilishana. Nimekupa unachokitaka na mimi nimechukua ninachokitaka. Unaondoka ukiwa umeshinda, naondoka nikiwa nimeshinda. Umeshinda kupata maji, nimeshinda kupata hela. Lakini kwenye betting ni tofauti. Betting ni win lose. Mmoja anashinda, mmoja ana lose. Tunaweka hela katikati. Wewe unaweka hela, mimi ni muhindi. Ukiliwa mimi nimeshinda hela yako, wewe umeumia. Ukila wewe umeshinda, mimi nimeumia. Kwa hiyo mwisho wa biashara ya betting, mmoja anaumia, mmoja anafurahia. Lakini kwenye real business kila mtu anafurahia. Kwa hiyo betting sio biashara. Na kwa bahati mbaya ni kwamba betting inakupa kidogo, inachukua vyako vingi. Kwa ile kukupa kidogo na kuchukua vingi, unaamini kwamba utafanikiwa. Na betting inakuwa shida kwa vijana ikiwa addicted. Ukiwin utataka uweke zaidi ule.
Ukilose utataka uweke ukimbizia hasara yako.
Yes.
Kwa hiyo kivyovyote vile itazidi kurudisha nyuma. Kwa hiyo vijana watoke kuamini huko mpaka waamini kwenye mitazamo sahihi.
Wasiamini kwenye bahati, waamini kwenye juhudi.
Safi sana. Yes.
Kuna Diamond Platnumz wakati anakuwa kimziki alianzisha lebo ya Wasafi, na wakati ameanzisha lebo ya Wasafi aliyotengeneza wasanii wengi sana, lakini hakuwafanya wasanii wakubwa ndani ya Wasafi, yani kumzidi yeye, mpaka walipotoka ndio wanafanya vitu vikubwa. Hii imekaaje?
Mtoto hawezi kuwa mkubwa kuliko baba. Huko chini ya nyumba yangu, unawezaje kunizidi mimi? Toka katafute himaya yako ndo uwe mkubwa. Iko hivyo.
Pengine watu waliokuwa wanazungumza kwamba Diamond why hakuwatengeneza ukubwa ni nonsense, yani hawakuwa na point ya kuzungumza.
Hivi unahisi bila Diamond tungemfahamu Harmonize? Unahisi hivyo bila Diamond tungemfahamu Harmonize?
Pengine tusingemjua.
Yes, kama tusingemjua Diamond kafanya tumjue, basi tuthamini juhudi ambazo Diamond alimfanya. Hata kama Diamond hakuwafanya wale wasanii wale wawe wakubwa kiasi hiko ambacho tunategemea, tuthamini hizi juhudi ambazo amewafanya watambulike. Yes.
Wasanii wengi sana wa Tanzania wakiwa kwenye lebo wanazungumza vizuri, lakini wakitoka nje wanakuja kuongea maozo au uozo ambao upo ndani. Yeah. Hii imekaaje? Like wana complain.
Hata we kabla interview nilisikia ukimtukana ex wako, vipi hakuwa muhimu wakati una date naye? Kwa hiyo binadamu akishamaliza manufaa huwa anakidhi yake kile kitu. Sahani ni safi ikiwa haina chakula. Ikiwekea chakula tukimaliza kula sahani inakuwa chafu.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba pengine zile labels ziko sawa kwa kila kitu, ila sasa hawa ambao wanaingia ndani wakitoka ndio wanaweza kupata uhuru zaidi.
Ziko sawa. Sizitaki hizi mbichi. Yaani baada ya kukikosa kitu, baada ya kuondoka sehemu ambapo unaanza kudhihaki, kutukana, ili kuuridhisha ubongo wako kuamini kwamba mimi sikuwa na kosa. Na ndio maana ma ex wanatukana sana. Oh, yule ex wangu hivi na hivi. Ili mtu aliyemwacha anasema ah, tatizo lilikuwa la ex, tatizo lilikuwa la ex, tatizo lilikuwa la lebo, tatizo lilikuwa la lebo. Nimetoka pale sababu ya lebo, ili yeye ajione hata kama yeye amechangia makosa kiasi gani. Yes, hakuna aliye bora zaidi duniani. Vivyo hivyo hakuna aliye dhaifu wa kila kitu duniani. Kila kitu kina balance yake.
Diamond ana Wasafi na Alikiba ana Crown, anaamini ile The King Music na nini ambayo like sasa hivi kuna Wasafi Media na kuna Crown Media, sawa?
Yes. Crown, yes.
Hizi medias zipo kwa ajili ya kuwapush hawa wasanii wawili zaidi kwenda juu. Mfano let's say kwamba wasanii wa Wasafi zamani walikuwa waongei. Wasanii ukiwa ndani ya Wasafi hauna contact nzuri na Crown Media.
Yes.
Tumeona Mbosso ametoka Wasafi ameenda kufanya interview kule, na pia vile vile Rayvanny alivyotoka the same as Harmonize ametoka kule akaenda, lakini Harmonize ilikuwa ni muda mrefu kidogo.
Ndio.
Tuzungumzie Rayvanny na Mbosso wametoka wameenda kuwa na link nzuri na Alikiba. Unadhani kuna haja ya mziki wetu wa Kitanzania kuendeleza bifu na kuaffect watu wengine? Like Diamond na Alikiba they wako kwenye bifu. Je, ni sahihi na wengine wako kwenye bifu?
Si lazima adui wa adui yako mfanye adui yako. Saa nyingine ili maisha yasonge, mfanye adui wa adui yako kuwa rafiki. Hizi media hata kama zipo kwa ajili ya kuwapusha hawa watu wawili wakubwa, lakini kwenye huko kuwapusha hawa watu wawili wakubwa kuna manufaa watu wanayapata. Kuna ajira zinatolewa, kuna watu wanapush kazi zao, kuna watu pia wanatambulisha wasanii wapya. Tunafahamu akina Kill kupitia King Music, tunafahamu akina K-Tuga kupitia wao, tunafahamu akina Lava Lava. Kwa hiyo kuna mafanikio mengi yapo nje hapo. Lakini pia migogoro, conflict ina faida na hasara. Kitu chochote chenye faida kina hasara yake. Kwa hiyo beef ni kama conflict. Conflict ina faida yake. Inafanya watu waendelee kukaa kwenye macho ya watu, kwenye midomo ya watu, waendelee kuzungumziwa, waendelee kupush. Kwa hiyo mimi naamini niko neutral. Kuna faida na kuna hasara. Acha maisha yasonge vile ambavyo yamepangwa yaende.